Nasema hiki kitu mnafikiri mzaha. Kuna rafiki yangu anaitwa Dr. John Jingu, sasa hivi ni katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii kule. Tulikuwa naye UDASA. Yeye alifanya tasnifu yake inaitwa State Capture. Sasa maana ya state capture ndio hiyo. Magufuli amekuja amefuta uwezekano wa state capture TANZANIA. Kafuta. Amerudisha na haya nawaambia watu, mimi hata nikifa kesho, hata chochote kikitokea, lakini nasema unaiondoa nchi kwenye possibility ya kuchukuliwa na mijizi ya aina hiyo, alafu unawakitisha wananchi. Wananchi ndio wanaishika sasa. Unawaachia wananchi wenyewe. Leo tunaona kuna watu ambao hivi nani alitarajia? Mimi kuna jamaa juzi, rafiki yangu ni waziri, sitaki kumtaja jina, lakini namtazama, tulikaa naye hapo tunasubiri ndege. Kaambia, ndugu yangu wewe hata jina lako nilikuwa sikujui kabisa. Wewe umetokea wapi? Babako alikuwa nani? Baba yake aliwahi kuwa mwalimu tu kijijini huko, hakuna anayemjua, sio? Msipoangalia demokrasia hii ya Afrika inaweza ikawa majina yanajirudia yale yale. Watoto wale wale majina yao yanajulikana kwa sababu ni watu wa class ile ambayo yule jambazi wanayemfanyia masaji ameruhusu wawe madarakani, sio? Leo tunaishi katika nchi ya aina hiyo. Kwa hiyo mimi nimeamua nizungumze haya, ndugu zangu, mtayaona kwamba mbona haya hayahusiani na baraza, lakini huo ndio ukweli kwamba tukiutazama hivyo TBC tutoe mchango wetu. Tumeshatoa mchango mzuri tu, na kusema kweli wanaofahamu wanakiri kwamba tunatoa mchango mzuri kwenye kusaidia nchi yetu, kusaidia serikali iliyoko madarakani, kwa sababu huyu rais wa sasa na huwa anasema mwenyewe ana sacrifice kufanya nayo yafanya, mpaka wale maadui ambao walikuwa wamezoea kwamba usiingilie kwenye dili zao, yani wamemwogopa. Hii power alionayo ya kufanya aliyoyafanya, wamemwogopa. Unajua kwa sababu gani? Hafanyi kisanii, anafanya inatoka rohoni na wananchi wanaichukua.